Nandi, mimi mlinipigia kura kama mbunge wenu. Nilipofika bunge, party leader wangu alikuwa anaitwa Raila Amolo Odinga. Akanipatia kiti ya kuwa chairman wa PIC. Baada ya Raila kufa, misukosuko imeanza. Mimi nimepitia changamoto mingi, ila nilimwambia jana hata maisha yangu iko hatarini. Wanajaribu kuniua mara mbili sasa, kwa sababu ya hiyo msimamo wangu wa mambo ambayo inafanyika hapa Bungoma. Kwa maana hawa wanataka mimi nikuwe mtu wa yes, wakati wananyanyasa wananchi, viongozi wanakula, mwananchi anaumia, mimi nimekataa. Sasa walijaribu kuniondoa, na nataka nishukuru kiongozi wangu Junet Mohamed. Walitaka kumwambia wakamsukuma aniondoe, Junet alikataa. Akasema Wamboka hajakosa kitu. Hii kiti alipatiwa na Raila Amolo Odinga. Sasa walipoona njia hiyo imekwama, Spika Moses Masika Wetangula aliamua kuniondoa. Sasa leo mimi nilienda kotini. Leo hii High Court Nairobi imerule kwamba spika hana mamlaka yeyote ya kuniondoa kwa kiti. Jaji amemake hiyo ruling leo saa 5 kule Nairobi. Amesema spika hana mamlaka ya kuondoa memba kwa kamati ama kuondoa chairman yoyote kwa kamati. Na akasema ile spika Wetangula alifanya ni kinyume na sheria, kwa sababu yeye alikuwa anatafuta fitina ya kuniondoa na hakujali kufuata sheria. Jambo alikuwa anataka ni kuniondoa, na mimi nasema ni sawa. Koti imesema Wamboka arudi kiti, lakini mimi nimemwambia hata hiyo kiti sasa sitaki. Mimi nataka sasa kufanya siasa. Nimesema sasa sitaki. I just wanted to vindicate myself kwamba speaker is after me for reasons that in Bungoma I have taken a different stand na ile stand yeye anataka. Yeye anataka watu wa kumpigia magoti, anataka watu wa kumwambia yes sir. Wakati anafinya wananchi, anataka watu waseme yes sir. Ngoja kidogo. Wakati wanauza Nzoia Sugar Company, Bema la mzee Mlembe, wakati anauza Nzoia Sugar Company, ni mimi nilisimama, mimi na Majimbo Kalasinga peke yetu Bungoma hii, tukasema hiyo haiwezekani, hiyo inamuuma sana. Wakati Nzoia, wakati wanaleta railway, wanachukua railway station zetu zote Bungoma, Kakamega na Vihiga, wanapeleka kwa ndugu zetu Wajaluo na kule kwingine, hakuna mtu anatetea watu. Mimi ndio nilisimama bunge nikasema lazima tuwe na railway station hapa Bungoma na hapa Bumula. Sasa yeye anaumwa na hiyo maneno, na mimi naambia Spika Weta, wewe ulitaka kiti ni sawa, koti imesema nirudi, lakini nakwambia sitaki. Chukua hiyo kiti upatie ile mtu unataka. Wewe chukua hiyo kiti upatie ile mtu unataka. Mambo ya kufikiria mimi ni mtu wa kutisha, wacha sasa nikuwe nje tufanye siasa.